Ni wilaya ya Mkuranga ambayo ni moja kati ya wilaya 14 zenye mikoko upande wa Tanzania bara, na kinachoonekana hapa ni sehemu ya msitu wa hifadhi wa wilaya ya Mkuranga ulioko katika eneo lililo karibu na kijiji cha Mpafu na Kisegese, ambako yanaonekana majangwa ya chumvi ambayo yana leseni halali na yana kibali halali cha uzalishaji wa chumvi kwa mujibu wa mpango wa usimamizi wa hifadhi ya mikoko wa mwaka 1990 ambao uliainisha maeneo ambayo yana majangwa ya asili ya chumvi kuwa yanafaa kuwa katika eneo la ukanda nambari 4, yaani ukanda wa uwekezaji miradi mbalimbali ikiwemo uzalishaji chumvi, mabwawa ya samaki ya kiwango kidogo na pengine kiwango cha kati. Na sasa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 85 la mwaka 2020, uwekezaji wa miundombinu ya utalii ekolojia nao unaruhusiwa. Katika hali isiyo ya kawaida, inaonekana katika jangwa hili la chumvi baada ya kuwa limeachwa kwa muda pengine na sasa limeota mikoko upya, mikoko aina ya Avicennia marina au kwa jina la Kiswahili mchu au muchu. Na mwekezaji ambaye ana leseni hiyo ya uzalishaji chumvi ambaye pengine kwa sababu moja ama nyingine alikuwa ameacha eneo hilo la shamba la chumvi kwa muda mrefu na kuota mikoko, sasa anaanza kukata tena mikoko upya ili kuliendeleza tena. Na kwa kuwa kuna mikoko pengine inaelekezwa na sheria za misitu kwamba tathmini lazima ifanyike kuona mikoko iliyoota upya kwenye shamba hilo la chumvi ni kiasi gani, idadi kiasi gani, ujazo kiasi gani na thamani kiasi gani, ili yamkini taratibu zingine ziendelee. Na hili ndiyo visehemu vidogo vidogo ambako wamechimbua mikoko ya aina ya mchu kama inavyoonekana pale. Kuna kichimbo kidogo hapa, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na mchakato wa kuendelea kusafisha upya shamba hili la chumvi au jangwa la chumvi unaendelea, lakini uwepo wa mikoko kwenye shamba hili hakika unapelekea ulazima wa kufanya tathmini tena na kujua ni kiasi gani cha mikoko iliyoko hapo ili hatua za ulipiaji fidia ya mikoko hiyo uendelee na si hivyo kukata mikoko bila utaratibu ambao unatajwa na sheria. Hizi ndizo changamoto mbalimbali ambazo pengine zinapelekea mikoko kuendelea kupungua katika eneo hili kama mfano, lakini pengine maeneo mengine nchini upande wa Tanzania bara. Na hakika jitihada mbalimbali zinaendelea kufanyika za namna bora ya kuhakikisha mikoko inatunzwa, lakini kwa kushirikiana na wadau kama ambavyo inaelekezwa na sera za misitu ya mwaka 1998 na mkakati wa utekelezaji sera za misitu hizo wa mwaka 2021 ambao utafikia ukomo wake mwaka 2030. Usimamizi jumuishi na wadau mbalimbali hakika unaelekezwa, na bila shaka changamoto kama hizi zinapotokea basi kuna haja ya kukaa na kutatua kwa namna shirikishi ya changamoto hizo. Naam, hiyo ndiyo sehemu ya hifadhi ya mikoko ya wilaya ya Mkuranga katika kijiji hicho, kijiji cha karibu na kijiji hicho, kijiji cha Mpafu na kijiji cha Kisegese.